Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mkutano mkubwa wa nishati ambao unafanyika nchini Tanzania, ambapo huu mkutano unahudhuriwa na viongozi mbalimbali ambao mpaka hivi sasa wameshaweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania, akiwemo Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, lakini pia Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, lakini pia Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ashawasili tayari Tanzania, lakini pia Rais wa Mauritania Mohamed Ghazouani ashawasili tayari Tanzania, lakini pia Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameshawasili, lakini pia Rais wa Sierra Leone Julius Maada pia ni miongoni mwa viongozi ambao washawasili tayari katika ardhi ya Tanzania. Sasa moja kati ya maswali ambayo yameibuka sana, lakini pia watu wakihoji kuhusiana na rais wa mpito wa Burkina Faso Captain Traore ambaye mpaka hivi sasa hajaweza kuonekana katika ardhi ya Tanzania, na maswali yakawa mengi sana, na baadhi ya watu wakaenda katika ukurasa wake rasmi wa Instagram wakihoji, mheshimiwa vipi, mbona bado hujatimba? Mheshimiwa vipi, umekuja kimya kimya? Watu wakimuuliza kuhusiana na kuto kufika kwake katika mkutano huu mkubwa wa nishati, na ikiwa ni moja kati ya viongozi ambao walipaswa kuweza kuhudhuria ama kuweza kufika katika mkutano huu mkubwa kabisa wa nishati. Sasa taarifa ni kwamba hawezi kufika Tanzania, badala yake ametuma mwakilishi. Kilizungumza moja kati ya chanzo kikubwa kabisa akielezea kwa uzuri kabisa kwamba kipi ambacho kimepelekea mpaka kutoweza kufika kwa mwamba huyu Traore ambaye ni rais wa mpito wa Burkina Faso. Sasa nikinukuu kile ambacho alikizungumza, alizungumza kwamba kaka hayupo kwenye listi yake, jina lake alipo, ila watu wake wapo, lakini yeye kwenye listi yetu tuliopewa kwa upande wa Burkina Faso, Rais Traore jina lake alipo, kilieleza chanzo hicho ambacho ni cha kuaminika kabisa kuhusiana na swala hili. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na mwamba Traore kutoweza kuonekana, rais wa mpito wa Burkina Faso, na watu wakisema kabisa kwamba shida ni nini ambayo inapelekea mpaka mwamba asiweze kuonekana, na baadhi ya watu tension ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na huu mkutano, kuweza kumwangalia huyu mwamba anakwenda kuzungumza nini ama jambo gani anakwenda kuliwasilisha. Ni moja kati ya rais ambaye amekuwa na mvuto mkubwa sana, namna ambavyo anazungumza, lakini pia namna ambavyo analitetea taifa lake la Burkina Faso, lakini pia namna ambavyo anawakilisha Afrika nje ya mipaka ya Afrika, kwa maana anapokuwa katika mataifa ya nje, anapokuwa anawakilisha mikutano ya nje, basi anakuwa anawakilisha vizuri kabisa. Lakini pia ni moja kati ya rais ambaye amekuwa na misimamo, lakini ni moja kati ya rais ambaye amesimama kwenye gwanda zake muda wote, yani huwezi kumkuta amepiga kiuti, yani muda wote au amepiga vyuti muda wote, yeye ni mtu wa kupiga nguo zake za jeshi ama nguo zake za kazi muda wote, amekula combat, lakini pia pembeni akiwa ana shotgun yake mashine ametulia nayo. Lakini pia ulinzi wake ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kikiwavutia watu wengi sana, namna ambavyo amekuwa na ukaribu yeye pamoja na askari wake. Lakini kuna nyakati ambazo akitembea mpaka unashindwa kutofautisha kati ya yeye pamoja na walinzi wake kutokana na namna ambavyo wote wanakuwa wamekula combat sare kabisa, ambazo kimsingi zimekuwa zikiwavutia watu wengi sana. Lakini pia ni rais ambaye amekuwa na mvuto mkubwa sana. Lakini taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba mwamba Traore hayupo na tayari mkutano wa nishati umeshaanza leo na umefunguliwa na mwenyekiti na umefunguliwa na mwenyeji, kwa maana Naibu Waziri Mkuu Dr. Mashaka Biteko ndiye ambaye ameongoza mkutano huu akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kesho anatarajiwa kuwa mwenyeji na kuweza kuzungumza ama kuwasilisha mada mbalimbali katika mkutano huu mkubwa kabisa wa nishati. Kumbuka tu kwamba barabara 9 zimeshafunga pale Dar, lakini pia shule zimefungwa kwa siku mbili kuweza kupisha mkutano huu mkubwa kabisa ambao anakutanisha viongozi mbalimbali katika mataifa ya Afrika wakijadiliana kwa kina kabisa kuhusiana na mustakabali wa nishati katika bara la Afrika. Weka maoni yako hapo kutokana na kuto kuhudhuria kwa mwamba Ibrahim Traore, rais huyu wa mpito wa Burkina Faso, kuto kuhudhuria kwake kuna kukuta ukiwa wapi, lakini pia maoni yako ni yapi? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.